Je, wewe ni mmojawapo unahitaji viwanja kwa makazi bora na salama? Basi usioze tena. Siutilink Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 100. Mradi wetu upo Vikindu maarufu Kidubo Village. Mradi wetu uko kilomita chache kutoka barabara kubwa Kilwa Road. Mradi wetu una huduma zote za kijamii kama vile shule, hospitali, maji, umeme, barabara zinapitika masaa 24.
Mimi naitwa Idrisa Jumbe Mkila, ni kaimu mwenyekiti baraza la wazee CHADEMA Bazecha. Naufahamisha umma wa Tanzania juu ya kamata kamata iliyokithiri, kamata kamata inayotokana na jeshi la polisi kukamata viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Jana tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2021 Jumapili, mwenyekiti wetu wa taifa baraza la wazee Mheshimiwa Hashim Juma Issa amekamatwa nyumbani kwake Unguja Zanzibar saa 9 alasiri, na waliokwenda kumkamata hawakwenda wamevaa nguo rasmi za polisi, wamekwenda na nguo za nyumbani tu za kawaida private. Hawakujitambulisha kwa utambulisho kwa wao ni maaskari. Wamemchukua wakaondoka naye, lakini hawakumpeleka kituo cha polisi, wakampeleka ofisi ya usalama wa taifa. Lakini ndani ya dakika 40 wakarudi naye nyumbani kwake tena walipomkamata, wakafanya upekuzi. Baada ya kumaliza upekuzi wa hapo nyumbani kwake, wakaenda kupekua katika ofisi yetu makao madogo Zanzibar, katika ofisi yake ya baraza la wazee. Ila nyumbani kwake waliondoka na laptop. Waliondoka na laptop pamoja na sare zake za chama. Ofisini hawakuchukua chochote. Hapo ilikuwa imeshafika tena jioni saa 12, 12:30 inaelekea magharibi, wakampeleka kituo cha polisi Madema kilichoko Unguja Michenzani. Na sisi tukawa tunafuatilia hatua moja baada ya nyingine. Kwa bahati nzuri wakili wetu akaenda pale polisi ili amuone, waongee kujua tatizo ni nini, maana mpaka hapo na sisi tulikuwa hatujui chanzo cha ukamataji wake. Wakamwambia, wakamnyima kwa kuonana na Mheshimiwa Hashim, wakamwambia aje kesho yake ambayo ni leo asubuhi. Sasa leo asubuhi anakwenda, anaambiwa ameshaondoshwa, amepelekwa Dar es Salaam. Unaona? Wameshaondoshwa, amepelekwa Dar es Salaam. Kitu ambacho ndio bado tunarudi kule kule ambako tunaomba maaskari watumie weledi katika kazi zao. Tumefika Dar es Salaam, tunaenda kituo cha polisi cha Kati, tunaambiwa hayupo. Tumezunguka kwenye vituo viwili vitatu, mtu kama huyo hayupo. Ila hisia zetu sisi zinasema atakuwepo kituo cha polisi cha Kati, Central Police Dar es Salaam. Hivi sasa viongozi wetu wa chama wanafanya taratibu za kujua yuko kituo gani, wakishirikiana na baadhi ya maadvocate wetu. Habari zisizo rasmi zinasema amefunguliwa kesi ya uchochezi ambayo imefunguliwa Dar es Salaam Central. Hizo ni habari zisizokuwa rasmi, hatujathibitisha, na ndio wanasema sababu ya kukamatwa kwake. Nachukua fursa hii kwa niaba ya baraza la wazee CHADEMA Tanzania, tunawataka askari polisi wamwachie mwenyekiti wetu baraza la wazee Mzee Hashim Juma Issa mara moja. Narudia, tunawataka askari jeshi la polisi wamwachie mzee wetu mwenyekiti wa baraza la wazee CHADEMA Tanzania mara moja. La pili, tunawaomba wajitokeze hadharani polisi kueleza sababu za kukamatwa kwa mheshimiwa mwenyekiti. Waseme tu sababu kama kuna makosa ameyafanya waseme, lakini swala la kuwa anakamatwa mtu yani kinyume cha taratibu, ndio tunarudi kwenye mambo yale PGO. Tunaomba askari, tunajua mnaweza kufanya kazi vizuri sana. Tunaomba mtumie weledi katika kazi zenu, na vinginevyo msisumbue raia, ili kujenga mahusiano mazuri baina ya raia na askari.
Vinginevyo kila siku kutakuwa kuna tug of war. Hivi sasa bado tunaendelea, tutawajuza. Nimeamua niongee na nyinyi mpaka hapa, lakini tutawajuza kinachoendelea baada.
Mpya. Yote ndio maana hilo swala tukakuwa sisi wazee kwamba tunaweza tukaongelea yote hayo kwa pamoja kwake. Tutazungumzia haki za Tanzania, tutazungumzia ikiwemo haki ya mwenyekiti wetu Mbowe, haki za wanachama wetu wanaoteseka katika jela mbalimbali hapa Tanzania na mambo mengine mengi. Kwa hivyo tutazungumzia, hatutotoka nje ya kuzungumza swala la haki. Sasa kwa kuendelea, nafikiri tuzungumzie jambo la muhimu sana kuliko yote, ni swala la katiba. Kama alivyosema, ni haki ya Watanzania. Bado nipo katika kuzungumzia haki za Watanzania. Swala la katiba mpya ni haki ya Watanzania kupata katiba mpya, na sisi wazee tunazungumzia, tunatetea haki za Watanzania. Lakini niwapongeze sana baraza la vijana, hasa hasa mwenyekiti wao Pambalu, anafanya kazi kubwa sana, amejitahidi sana baraza lake kudai katiba mpya. Amefanya juhudi kubwa sana, karibu ameshatembea karibu mikoa yote ya Tanzania ili kuelezea swala la kudai haki. Lakini juu ya juhudi yote inayofanywa hiyo na CHADEMA, bado tumemsikia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kasema apewe muda kwanza ili aimarishe uchumi. Sasa hapa ndo hili ndo itakuwa swala letu, tutachukua muda mrefu katika speech yetu leo. Nafikiri mama kwa makusudi kabisa hataki kutoa katiba mpya, anatafuta vijisababu tu kusema anataka kuimarisha uchumi, kwa sababu hata Magufuli vile vile alidaiwa sana katiba mpya, lakini hakutoa katiba mpya, akasema hapa kazi tu. Hata mheshimiwa kabla yake Jakaya Kikwete alidaiwa katiba mpya na Watanzania, naye pia hakutoa katiba mpya. Sasa kama baraza la wazee leo tunataka kuelezea Watanzania na wa viongozi wote wajue kwamba kwa nini hawa marais wa Tanzania hawataki kabisa kuzungumzia swala la katiba mpya na hawataki katiba mpya. Ziko sababu nyingi sana, lakini leo tutaelezea sababu moja tu kubwa ya msingi. Mama Samia amekataa kuruhusu mfumo wa kupatikana kwa katiba mpya Tanzania kwa sababu anajua chama chake cha Mapinduzi kina ufisadi mkubwa sana ndani, na ukileta katiba mpya inaweza ikapunguza kwa kiasi kikubwa sana au ikaondoa kabisa swala la ufisadi. Sasa kwa sababu na yeye anataka kuendeleza ufisadi ndani ya nchi hii, anataka kuulinda ufisadi, na yeye mwenyewe anataka kufanya ufisadi mkubwa wa kutisha kwenye nchi hii. Hiyo ndio sababu kubwa ya msingi Mama Samia alokwamba hataki kusikia swala la katiba mpya. Nitaelezea hivi karibuni, Watanzania nyote mashahidi, tumeona Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa Wizara ya Fedha kule Dodoma, naita wafanyakazi wa hazina. Alieleza sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na hizo clip zipo. Na kuombeni sana ndugu zetu waandishi wa habari, na kuombeni sana Watanzania, kila mwenye nayo clip ile ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anazungumza na wale wafanyakazi wa hazina, na akaelezea wizi mabilioni kwa mamilioni yanayoibiwa kila siku Wizara ya Hazina. Ile clip ni moja, ni muhimu sana. Sasa yani inazungumza wazi wazi. Ile ilikuwa ni miezi mitatu ya mwanzo wa Mama Samia, zilikuwa siku 100 zao za mwanzo za uongozi mpya.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji viwanja kwa makazi bora na salama? Basi usioze tena. Siutilink Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 100. Mradi wetu upo Vikindu maarufu Kidubo Village. Mradi wetu uko kilomita chache kutoka barabara kubwa Kilwa Road. Mradi wetu una huduma zote za kijamii kama vile shule, hospitali, maji, umeme, barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu viko tambarare na hakuna mabonde. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na hii utalipa kwa awamu mbili. Anza na milioni 1 Kubwa viwanja vyetu ni kuanzia square mita 208. Utatupata kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja Sweetlink Tanzania. Tupigie simu 0654773967 au 0687830405. Nyote mnakaribishwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.